Elimu ni haki ya msingi ya mtoto. Lakini tunapokuja kwa shule ya msingi Karume, sisi kwetu kila tukiangalia, pamoja na changamoto tulionayo, lakini bado hatuna uhaba wa vyumba vya madarasa. Leo sisi tuna vyumba vya madarasa ambavyo tunavyo vimegeuka ni store ya madarati. Jambo unalojiuliza, ukiongeza chumba kingine unatakiwa uwe na ikama ya kutosha ya walimu. Leo hapa Karume si na walimu watatu wanastaafu mwaka huu. Ukija Dr. Omar si kuna wawili wanastaafu mwaka huu. Na wakiondoka ili kuja kureplace ile position yao ni mchakato, ni huruma ya afisa elimu aangalie sasa. Inaweza ikawa sisi tukaona kwamba tuna shida sana, lakini kuna shule ambayo iko Kinzudi ina shida zaidi ya sisi. Lakini yote kwa yote lazima tukubaliane namna gani tunakwenda. Mikutano ya wazazi iwe wazi, wenye viti muwaruhusu wazazi watoe madukuduku yao ili kuimarisha taaluma. Mikutano hii isisubiri viongozi wa level ya kata na level ya wilaya au kitaifa au mkoa kuja kutatua changamoto hiyo kwa wakati huo. Kwa sisi tunategemea kutoka ninyi kwenu, walimu wakuu, wenye viti wa kamati, muyajadili kwetu, mtuletee sisi kwa utekelezaji. Leo tunapozungumza Karume, mwaka jana Rais Samia ametuletea milioni 120 pale. Tuna madarasa 6 tumejenga mapya. Na hiyo shule katika mpango kati ya mwaka huu na mwaka kesho tunaifikiria kuwa English medium, ili wale wanaopeleka watoto wa Hassan Mwinyi, wanaopeleka shule za mjini, tunataka mlete hapa. Watoto wengi wanalelewa na bibi na mama mkubwa, shangazi, au mtoto wa ndugu yangu nimeamua kumlea. Na huyu mlezi anachojua yeye jukumu lake ni mtoto tu kwenda shule. Hapo mama yuko nchi za Kiarabu anaendelea kufanya kazi. Ukija kwenye hali halisi juu ya uangalizi wa mtoto, limetokea tatizo, anaitwa bibi, anasema mwenzangu, mimi sina tala kufanya. Mama yake yuko Arabuni anafanya kazi, mimi tu huyu mjukuu wangu. Lakini kwa muda huo nani anayewajibika kwenye usalama wa mtoto na maendeleo yake ya kitaaluma? Jibu linakuja ni sisi wote wawili. Niwaombe sana katika hili, tujitahidi sana. Zinapokuja taarifa mbaya, uruhusu moyo wako uwe na utulivu kwanza. Najua ni ngumu sana kwa wengine, lakini uruhusu moyo wako hata kwa dakika 5 kupata utulivu ili kwanza hilo jambo kulihakikisha. Ni sawasawa na kuletewa taarifa ya msiba, Bakari Kimwanga amefariki. Amefariki. Ukijipa muda utauliza, amefariki alikuwa anaumwa, ajali au ghafla? Sisi tuweze kukuza taaluma, ni lazima tulifanye jambo la lishe kama kipaumbele chetu. Leo wako watoto ambao wanakuja shuleni wanashinda na njaa, na mwanafunzi mwenye njaa hafundishiki. Huo ndio ukweli. Kama anatoka nyumbani hapati hata kikombe cha uji, ukategemea kwamba mwanafunzi huyu akafanya wonders darasa la 7 au darasa la 4, ni muujiza wa Mungu peke yake. Hizo ni historia tulizisoma zamani kwenye theory, na hata ambavyo tulikuwa tukisimuliwa, mtu anasema mzee wa miaka 40, sisi wakati tunasoma si, lakini ukiingia kwa undani, kumbe asubuhi wazazi wao walikuwa hata wanawapa kipande cha muogo. Sisi mtoto unakuja kumweka hapa mpaka inafika saa 9 saa 10, mtoto anatoka kinywa chote kinanuka. Leo kwenye swala la lishe ambapo ni wanasema ni sera ya kitaifa, hapa Umizi shule mlikubaliana kuchangia bei gani chakula walimu? Shilingi 500. Na ninajua hapa kuna wazazi wengine tunasomesha watoto shule za mjini. Shule za mjini mtoto anaenda na buku ya chakula.
Mzazi kila siku ni lazima umpe 1000 ya chakula, na kama unajiweza unaenda kulipa hela ya mwezi mzima au ya wiki. Sasa 2500 ukaenda ukamlipia mtoto akawa na uhakika wa kupata mlo kila siku anapokuwa shuleni, hiyo ni jambo baya. Niwaombe wazazi wenzangu, tutafakari katika hili. Wakati tunaanza, taarifa za walimu zimetusafirisha kwenye hali ya taaluma, zimetusafirisha juu ya changamoto za shule, ukuta. Afisa elimu yupo hapa, lakini na polisi kata ambaye naye atakuja kutoa statement ya hali ya usalama kwa Makurumla ikoje, hasa kwa upande wa shule. Lakini hili la ukuta lazima tubebe, lazima tutafute wadau tukae nao, ingawa walimu lazima mfanye tathmini ya kina, muandae BOQ, mjue schedule of material inahitaji nini na nini. Hata unapokwenda kwa mdau kwenda kuomba, ujue unaenda kuomba nini. Makurumla oye!
Asanteni. Awali ya yote napenda kuwapongeza wazazi kwa mwitikio mkubwa kabisa kwenye mkutano huu kujadili hali ya usalama wa watoto wetu na suala la elimu. Pili, nataka niwatoe hofu, niwaondolee hofu mlionayo kuhusiana na usalama wa watoto wetu. Katika kata ya Makurumla watoto wetu wako salama, hakuna taarifa yoyote ambayo imeripotiwa katika vituo vyetu vya polisi kuhusiana na kutekwa, kuuawa au kupotea kwa mtoto. Kwa maana hiyo basi tuko salama, lakini tuendelee na ufuatiliaji wa usalama wa watoto wetu. Tatu, ningependa kuwashauri na niwaombe wazazi tuendelee kushirikiana na jeshi la polisi kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ili watoto wetu waendelee kuwa salama. Mwisho, nawaomba tuwe watulivu kipindi hiki ambacho kuna uvumi, lakini pia tusiwe sehemu ya kutoa hizo taarifa za taharuki. Tutaingia kwenye matatizo makubwa na dola. Asanteni sana.
Mheshimiwa Diwani ambaye ni mwenyekiti wa kikao hiki, ninashukuru kwa kupata nafasi ya kuweza kuongea na wazazi wenzangu katika kata yako ya Makurumla. Lakini awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana muda huu. Kama ambavyo wametangulia kueleza viongozi ambao wametangulia kusema, kilichopelekea tukakutana kwa haraka namna hii ni taharuki ambayo ilitokea siku ya jana. Taharuki ile imerushwa ikawafikia wazazi kwa namna tofauti, na kila mzazi akaipokea kwa namna ambavyo aliona ameipokea, ikasababisha usumbufu mkubwa. Miongoni mwa waliopata usumbufu ni pamoja na ninyi, lakini na mimi pia, kwa sababu baada ya kupata taarifa hiyo jana yote nimeshinda katika kata ya Mburahati, lakini pia nikawa napita na kata hii huko. Nimekuwepo pale shule ya msingi Bryson mpaka usiku. Na nilipoenda pale, ya kwanza nilichokuwa nahakikisha ni nini? Kuona je, watoto wako salama? Pamoja na maelekezo ambayo nilikuwa nimeyatoa awali kwamba tuhakikishe kwamba tumepata orodha ya watoto wote waliopo shuleni. Lakini na mimi nikafika pale kuhakikisha kwamba hao watoto wapo salama. Kipindi ninafika nimekuta tayari jeshi la polisi wako pale wakilinda usalama wa raia na mali zao, ambao ni shule na watoto waliopo pale. Lakini pia tulikuta na wazazi na walezi wakiwa pale nje. Kwa hiyo wote tulikuwa tunalindwa katika eneo lile.
Wazazi wenzangu, sote tulokuja hapa ni wazazi, tukiacha uongozi ambao mlotuchagua nyinyi. Lakini nayasema haya kwa hisia tofauti na jana yaliyotokea.
Majira ya saa 4:30 kwenda 5 napewa taarifa kwamba katika halmashauri yetu ya Ubungo watoto wametekwa nyara. Wenzangu wenye vitu wenzangu walikule wanatoka mbio wanakwenda kwenye shule zao za msingi. Sasa nikajiuliza na mimi nikisema nitoke hapa na mimi nikimbie kule shule ya msingi Mianzini na kule Bryson, nikiambiwa amezungumza daraja la Mungu amezunguka amekuja huku, sasa nitajigawa vipi? Nilichofanya mimi, namshukuru Mwenyezi Mungu, nikaongea na wenye vitu wenzangu nikawaeleza, jamani, nyinyi kaeni huko na mimi nakaa huku, nikiomba msaada basi mje mapema kuja kunisaidia, kwa sababu kule walikuwepo watano, mmoja ndio nimekuja mimi huku. Wazazi, nyinyi ndio wazazi na ndio wenye watoto ambao wanaosoma katika kata ya Makurumla. Nikiwa naisemea Makurumla, basi nasema kwa Jongo, Kagera, sisi kwa sisi, Kilimahewa, hatimaye na Kimamba na Mianzini. Kwani sisi ndio watoto wetu wanaosoma katika shule hizi. Kwanza Mheshimiwa Diwani na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Makurumla, leo nataka nikuambie jambo moja. Vikao vyote tulivyokuwa tunakaa sisi hapa, ikiwa Dr. Omari, ikiwa Karume, ikiwa sekondari Makurumla, yani leo tuna nyomi la hali ya juu, halijawahi kutokea. Kwa nini nasema leo tuna nyomi? Uchungu wa mwana aujuae mzazi. Kwa hiyo nataka nikwambie wazazi wenzangu, tunapokuwa tunapewa taarifa ya kwamba unatakiwa mzazi ufike kwenye kikao, ufike kwa wakati. Hata kama umechelewa, basi kwenye ratiba yetu mule ambayo tulikuwa tumesemea na katika notes ya walokuja kukaa kwenye kikao, angalau uwemo. Unapokuwa unatoa jina lako, si kwamba unatoa jina lako, unatoa jina lako na unatoa jina la mwanafunzi ambaye ni mtoto wako uliomzaa. Lakini leo hii, Mheshimiwa Diwani, tulikaa kikao sisi hapa, tulipendekeza na ilipendekezwa na tukaambiwa kama mnataka kutoa michango ya watoto kula shuleni, basi tunaomba muombe kwa mkuu wa wilaya. Mwenzangu Bwana Chalamanda, tulifanya hivyo hatukufanya? Na baada ya kufanya tukakubaliana kwenye kikao kwa kila mtoto apate shilingi 500 ili afike shuleni na muda wa chakula ale chakula.
Katika swala la ulezi wa watoto tumefeli sana wazazi. Hatuna habari na watoto. Hivi can you imagine mtoto saa 2 hajaingia ndani anafanya nini nje? Nyie wote ni mashahidi hapa kwa sababu tuko mtaani tunaona. Hivi mtoto wa darasa la 3, la 4, la 5, la kwanza, la pili, saa 2 usiku anacheza tu. Mzazi unamuona ni mtoto wako, unamlea, si katika taratibu. Kwa hiyo natumia fursa hii kukwambieni kwamba miongoni mwa vitu vya msingi ni kutengeneza mazingira ya kuwalea watoto katika misingi sahihi. Haiwezekani mtoto saa 1:30, saa 2, saa 3 unamtuma binti wa miaka 5, 6, nenda dukani ukanunue kitu fulani. Wewe unafanya nini ndani? Kwa hiyo natumia fursa hii kukwambieni, kila mwenye mtoto wake ahakikishe mtoto ampe timetable ya kurudi ya kuwa nyumbani. Saa 2, saa 3 unamtuma binti yako wa miaka 3, 4, 5, 6, 7, anafanya nini? Na nyingine, watoto wetu wanafeli kwa sababu ya mazingira tunayotengeneza wenyewe. Sasa hivi kuna tamthilia kwenye television kibao yani. Yaani mwanao ana kazi ya kusoma lakini unampa timetable ya kuangalia tamthilia zote. Kweli utapata mafanikio gani? Upande wa dini atasoma saa ngapi? Atafanya revision ya shule saa ngapi? So tujitahidi kuhakikisha watoto tunawatengea timetable ya kujisomea na kufanya revision ya mambo yao ya msingi.
Ni mzazi wa mwanafunzi Faisal Omar au mjukuu. Watoto tunawaharibu wazazi. Wazazi tunawaharibu watoto, na tunachoharibia watoto baadhi sio wote, baadhi sio wote. Watoto wa sasa hivi wanapenda sana simu, wanapenda simu. Watoto wanacheza magemu kwenye simu mpaka wanawakopea hela mama zao kwenye simu kwa magemu.
Yaani mtoto akirudi shule sio umpe homework afanye au ufuatilie madaftari yake ya shule kupekua, mtoto anakimbilia simu. Mimi simu yangu mjukuu wangu huwa haishiki. Ninamkanda nikimtandika mmoja tu basi. Mjukuu wangu mimi anasoma Karume na walimu wote wa Karume wananifahamu, kuanzia mwalimu mkuu mpaka walimu wote wadogo wadogo. Kuna mwalimu wa Karume asonifahamu mimi? Siji kwenye vikao mimi vya Karume. Sifuatilii mimi maofisini kwa walimu. Mimi tangu darasa la kwanza ninamleta shule mjukuu wangu mpaka darasa la tatu ninamleta shule. Na ninatimiza maadili yote ya shule.
Tumpigie makofi sana sana mama huyo kwa ufuatiliaji wa mtoto.
Ninachoambiwa. Sina ninachoambiwa nikakataa au nikapinga. Vyovyote vitakavyokuwa, mimi shida mtoto wangu apate elimu. Lakini watoto wanaharibiwa sana na wazazi. Wapo wengine mpaka wananunulia watoto masimu yale makubwa. Kwa hiyo mtoto masaa 24 yuko kwenye simu. Magemu, magemu, magemu yanaharibu sana watoto. Mimi kinaniuma sana hichi kwa kweli.
Nani, rudia jina.
Mimi naitwa Nuru Jumanne, mzazi wa Samia Robert, anasoma Karume darasa la 5. Wazazi, viongozi wameongea kwa namna yao, sisi hapa tupo wote tumewasikia. Tukitoka hapa tukawape watoto wetu elimu ili wawekwe sawa kisaikolojia kwa yale yote ambayo yanaendelea. Leo asubuhi, wakati wazazi wengi nimekutana nao asubuhi, wakati tunaleta watoto wetu shuleni, wengi tumewaleta hapa tu tukiamini ndio watakuwa wako salama. Kaa na mwanao, mpe elimu, mweke sawa, kwa sababu watoto hadi wa darasa la kwanza chekechea wanaweza kusema oh, nitatolewa koromeo, nitafanywa hivi, kuna hiki, yani inakuwa inawasumbua kiakili. Kiukweli tukakae na watoto wetu tuwaambie hivi vitu havipo, tuwatoe hofu ili wasome. Kuna watoto wako darasa la 4, la 7, wana mitihani mikubwa mbele yao, tuwatoe wasiwasi. Hasa sisi wakina mama tuna publish vitu, nimeona huko kuna hiki kuna kile, yani hivyo vinawafanya mtoto anaharibika kisaikolojia. Tukajitahidi akina mama tuwape watoto wetu elimu juu ya hili swala, tuwatoe zile hofu wapate kusoma vizuri. Asanteni.
Asante sana. Haya, nakushukuru sana dada Nuru, kwa kweli mchango wako ni very fantastic. Tumpigie makofi sana. Haya, natoa nafasi ya upendeleo.
Ndugu Mheshimiwa, nina ombi. Tunaomba utusaidie kuongea na walimu. Walimu wana kawaida ya kuuza vitu darasani kuwauzia watoto. Utakuta biskuti ya 200 mtoto anauziwa shilingi 500 au moja shilingi 200. Kama anakopeshwa, anaambiwa kesho aje na hela. Hapo hapo wazazi tunapewa hela ya chakula na mtihani kila siku shilingi 500. Kama una hela ya kumpa mtoto ya chakula, analilia umpe hela ya kwenda kulipa deni, anakwambia mwalimu kanikopesha biskuti ili anisaishie daftari langu. Tunaomba utusaidie mheshimiwa hili swala, wazazi tunateseka sana. Sina mengi, langu ni hilo tu.
Dada Nasra, mtoto wako yuko shule gani?
Yuko shule ya msingi Karume, darasa la 3.
Darasa la 3. Asante sana, asante sana. Haya. Oye! Karume oye! Wazazi moto moto. Wazazi moto moto. Asanteni sana.
Asalamu alaikum wazazi wenzangu.
Wa alaikum salam.
Mimi naitwa Mama Salihia Dola. Mzazi wa Mama Salihia Dola.
Karibu.
Jamani, mimi hapa hoja yangu kubwa kina mama, jamani, mikopo imezidi. Kina mama, mikopo imezidi. Na ndio maana hata hiyo 500 inatushinda kuwapa watoto ya chakula. Kina baba wanaacha hela vizuri. Akitoka hapo mama anachukua mikopo, kausha damu mama yumo, sijui asa yumo, kwenye vikoba yumo, kila sehemu mama huyo yumo. Kwa hiyo hizo hela zote zinaishia katika mikopo. Tupunguzeni mikopo, tuwape watoto wetu hela ya chakula.
Asante sana.
Kwa sababu mtoto usiku analala na njaa, ni kweli analala na njaa. Mama hela yote kapeleka kwenye mikopo, akitoka hapo mtoto anachompa usiku anachokula hakuna, asubuhi anamfukuzia shuleni, nenda shuleni, nenda shuleni, shuleni huko atakuja kula nini? Wewe hela yote unapeleka kwenye mikopo. Kuna mkopo wa kila siku huo, mama analipa marejesho kila siku ya Mungu, kila siku ya Mungu. Kwa hiyo hela yote tunapata wapi? Utakuta saa ingine biashara kamili hana, anawabana watoto, Kuhusu mambo ya kula, mtoto mikopo, hela anapeleka kwenye mikopo. Jamani wakina mama tujirekebishe. Hiyo tabia tuache, tunawatesa watoto. Mtoto akifanya vibaya unakasirika. Mwanangu mimi anafanya vibaya, mwanangu anafanya vibaya. Sio mtoto anafanya vibaya kama wanavyosema hapo viongozi, watoto hawashibi. Mtoto na njaa hawezi kufanya kazi. Jamani kina mama, swala hilo tuliache. Mtoto kipolo hicho hicho kuanzia asubuhi mpaka jioni, anarudi anakuta kipolo cha jana. Wewe hela yote umeenda kulipia mikopo. Tupunguze mikopo.
Leo mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi, bosi wangu alikuwa ananiuliza unacheka nini? Nikamwambia sijacheka, ila nimefurahi kwa sababu kina mama mmevunja rekodi kwa kuwa wa kweli, jipigieni makofi. Na haya ndiyo tunayoyataka. Kama tunahitaji kuimarisha elimu kwa watoto wetu, ni lazima tuambiane ukweli, na ukweli ndiyo mtu unaomweka huru. Mimi ninaanza mwisho kurudi juu. La kwanza, Mama Dola, nikushukuru sana mamangu. Yuko wapi? Simuoni. Nikushukuru sana. Wengine tulishindwa kuyasema kutokana na hali halisi. Hakuna mwenyekiti mwenye ujasiri wa kuyasema haya sasa hivi. Anajua akisema hapa atawekewa nongwa kwa sababu kesho kutwa ana jambo lake. Na ninajua wapo kina mama sasa hivi mnawanyanyasa wenye viti kwa kusema aligoma kupokea barua yangu, eti ananiambia nina mikopo mingi, sasa atanikoma. Tumo. Nilikuwa nakushukuru. Kwa hiyo kwa mfumo huo leo hata kina baba tuliokuwepo hapa tutakuwa huru, kwa sababu tumepata somo kubwa sana. Huwezi kuwa kama unahitaji maendeleo ya kiuchumi, sawa, unaruhusiwa kukopa, hata mimi nakopa, lakini sio mikopo ya vurugu. Tukiangalia jiografia na statistiki ya eneo letu hili la Makurumla, eneo kubwa ya ndugu zetu wanaokopa ni mikopo ya aina mbili. Kwanza ataenda kausha damu au wasa akalipe fadhila kwa mwenzie. Aliletewa zawadi hana, kaja kutunzwa milioni 2, na yeye lazima akalipe fadhila, atafanyaje? Sasa ndo tunarudi pale pale, anaenda baba ajui,
Sare nyingi.
na hata akijua walivyo wajanja, muda wa baba kurudi, baba ukisema mimi napenda ugali usiku ndo utakoma. Unga wako robo umeshanunuliwa tangu mchana, umesongewa kitonge kiko pembeni. Kama ukisema napenda na mboga, nyama robo imeshanunuliwa. Kumbe watoto wako wanapiga dry na kipolo cha tangu jana. Kwa hiyo niwaombe mama zangu, lakini na jamii nzima kwa ujumla, tubadili mienendo yetu. Kama tuko serious na kupandisha taaluma ya watoto wetu, ni lazima tukubaliane, baba na mama ni lazima tukae tutafakari kwa pamoja. Je, juu ya huu mwenendo tunaenda nao sawa sawa? Huwezi ukayapata maendeleo kwa kwenda kuchukua mkopo hasa kausha damu, wa huku unapeleka huku, wa huku unapeleka huku. Ipo siku utakwama, ambayo ndo hiyo leo hii. Samahani, si kama nawasema, kila Jumanne kuna watu wananiambia ukikaa eneo fulani utanunua manguo mazuri mazuri, watu wanatafuta marejesho. Naongopa? Sasa ni lazima sisi wenyewe tujiasesi. Je, mwenendo wetu kama wanajamii tuko sawa sawa? Haya, tunapeana taski kama wote wazazi, tutafakari mienendo yetu. La pili, walimu wakuu, kuhusiana na hoja ya dada Nasra, tena alindwe, isije ikawa kwa hoja ambayo ya mtoto wake kuuziwa biskuti akaenda kunyanyaswa na kwenda kupewa msukosuko. Sera ya serikali iko wazi, ni marufuku kwa mwalimu yoyote kufanya biashara darasani. Na hili nalizungumza Leo tarehe 23 hapa, na nitatuma na mimi timu yangu. Kama kuna mwalimu yoyote anauza biskuti darasani, anauza ice cream au kukopesha watoto, basi ajihesabu kwamba namba 1 Makurumla haimfai, ni lazima aondoke. Kama mwalimu unaipenda biashara, toka, fuata utaratibu, fungua vibanda, omba nafasi, ikifika muda na utuambie utaenda kusimamia biashara, utafundisha watoto wetu. Kwa kama wewe ni mpenda biashara, tukuache ili sisi tutafute mwalimu mwingine ili wewe ufanye biashara. Hatuwezi kuimarisha elimu kwa mifumo hii. Na haya ndio hayana tofauti na mikopo. Mwalimu una nauli, unapigia hesabu yani shilingi 200 ya mtoto kwa boksi lako la biskuti? Hapana. Yaani haya nayasema, walimu wakuu natumaini mmenisikia. Kawaambieni wenye viti wa kamati za shule, kasemeni na walimu wenu. Kama mnawaonea haya, mimi sina haya. CCM haikunituma kuja kuonea haya watu wanapokosea bwana. Nimetumwa kuja kutetea maslahi ya watu, na niko hapa custodian wa elimu kwa shule za awali na msingi, ni afisa elimu yule pale. Manake ningekuwa mwenyewe mngesema mambo ya kisiasa. Kanoti pale bwana, walimu wako bwana elimu, hawa wanaofanya hiyo biashara. Yaani mimi leo natoa msamaha kwa sababu ingekuwa mwingine hapa hapa mlete aje kusema kwa nini sitaki. Kwa hiyo nyinyi walimu mkawaite walimu wenu, mkae nao kutoka leo na huko mbele tuendapo. Kama kuna mwalimu anaipenda biashara atafute banda pale, aache darasa aje kufanya biashara. Makurumla oye! Karume oye! Dr. Omari oye! Haya, zinakuja hoja nyingine, hizi ni mtambuka. Niwashukuru walimu wangu Mudathiri na Suleiman Gombe, hapa umetupa darasa kubwa sana ambalo hata alihitaji mjadala. Sisi sote tunahitaji kama wanajamii na wazazi kwenda kukaa na watoto wetu. Leo unakutana una wazazi, mna mtoto anaanza kukuhadisia tamthilia ya Kalma, aliishiaje, anakuja ile nini Golden Boy ameishiaje, atakuja Alpaslan atakuhadisia na mapanga yalivyopigwa. Akitoka pale anakwenda kwenye marudio tena saa 6 hiyo. Ile tamthilia saa 12 inakuja marudio saa 5. Ukishaona una mtoto wa namna hii, wewe mzazi anza kushukuru Mungu. Shukuru Mungu kwa maana ya kwamba tunakwenda kujenga bomu katika taifa. Kama unampenda kweli mtoto wako, la kwanza ataangalia tamthilia mwisho wake ni saa 3, baada hapo akalale. Na saa 3 wakati mwingine mtoto akishakula amepumzika kidogo, chakula kijiweke sawa, kama ana homework amalizie akalale. Na wazazi ambao wako serious, hizi tamthilia watoto huwaruhusu weekend, sio katika siku za kawaida, kwa sababu ni mapumziko. Unaona mtoto asisulule sulule, kaa na madaftari yako, TV iko pale. Hayo ndo malezi ya kawaida. Lakini leo tunakutana na wazazi, kikiisha kifurushi unaanza kuambiwa na mtoto, leo hatuangalii tamthilia, kifurushi kimeisha. Kishaona namna huo ni mtihani. Siangalieni taarifa ya habari kama kifurushi kimeisha. Twende tujiasesi. Siku ya sema hii Kimamba hii na Makurumla hali ni mbaya. Nataka niwaambie, sisi viongozi vifua vyetu vinabeba vitu vingi. Takwimu za watoto kubakwa na kulawitiwa katika kata yetu ziko juu, na ni hawa ni watoto wetu. Wengine wanafanyiwa majumbani, mnamalizana kichini chini. Hivi unafikiri ya kwamba, nakumbuka tu kesi moja ya mwaka jana pale Mianzini, mwanafunzi wa darasa 6 amekatishwa ndoto. Mama kaolewa na mume mwingine, kaenda kupanga, yule mtoto wa kike akawa ndo mke wa mtoto wa baba mwenye nyumba. Ameenda amejazwa mimba mtoto wa darasa 6 ambaye alikuwa ni kipanga. Maana kila ukimwangalia unasema huyu Jangwani, kama sio Jangwani Zanaki, kwa sababu unaangalia ile performance yake. Wazazi tujitafakari.
Juu ya mienendo yetu. Je, hiki tunachokifanya tunakwenda kujenga kizazi au tunakwenda kubomoa kizazi? Furaha ya mzazi nijuavyo mimi. Baba na mama watakaa, mama amekamata ujauzito, mama inakwenda miezi 9, mnasindikizana leo hali mbaya, mtu unakuwa una furaha. Mama anakwenda, yule baba huko huku na mtoto wa watu, na mkeo nao unamuita mtoto wa watu, lakini ni mkeo amejifungua, unapigiwa simu amejifungua sasa, mtoto gani wa kike? Wao. Ukiwa na matumaini ya kwamba hiki ni kizazi changu nitakiongoza vyema. Lakini leo mapenzi yanatuzidi. Mtoto hataki kwenda shule inakuwa ni hiari, sio lazima. Ili halitaki kwenda shule. Sasa hili umelizalia nini? Hili peke yake ni mti, sio mtoto. Na duniani hakuna mtoto mbaya. Mtoto ni mzuri, lakini uzuri wake huwa unamea zaidi, hasa akiwa na malezi mazuri. Twende tujitafakari. Hii mabomu tunayoyatengeneza humu, kesho ndo tunayajaza pale. Siku ya mtihani wakifanya form 4, huyo hapo afisa elimu kata, ni lazima muweke defender pale. Nini? Wakimaliza leo watatuchanja chanja viwembe. Si sifa hii, hawa tunawatoa kwenye hizi shule zetu. Wazazi wenzangu, tumesema sana, tunanasihiana sana, lakini ifike mahali wote tusimame kwa pamoja. Kama wewe mama, kaa na baba, tumia muda vizuri. Ule muda wa usiku, hebu kaa naye. Mtoto amelala, muulize kwa kutafakari, hatima ya huyu aliyelala ni nini? Kama hata 500 mtoto anatoka dry nyumbani asubuhi, anakuja shule ambapo atakaa mwalimu anajua kabisa muda huu wa saa 3 saa 4 ni lazima watoto wapate mlo. Mtoto anakuwa anaangalia wenzake akinunua skilimu, na mimi nikatie, na mimi. Hayo si maisha. Na wakikupigia simu wazazi wao, huyu bwana ana mke na watoto, ukipiga tu simu eleza mambo ya taaluma, au sio? Huo utani tu. Haya, wape namba yako,
Namba yangu ni
watajie taratibu
ya Tigo ile ya zamani ya 0712 0712 952 606. Yenye WhatsApp, kama umemkamata mwalimu anamuuzia mwanafunzi ukapiga na picha sio mbaya. 0759 0759, narudia 0759 826 826 519. Hiyo iko kwenye WhatsApp. Asante mheshimiwa.
namba hapo. Una dhamana ya kuongoza wazazi shule ya msingi Karume. Kwa wazazi wa Karume, mumtafute mwenyekiti wenu.
Karume oye! Wazazi wa Karume, mimi ndo mwenyekiti wenu wa kamati ya shule ya msingi Karume. Naitwa Lila Kitanakondo. Namba yangu ya simu 0653261187. Tatizo lolote la mwanafunzi au la mwalimu, kwa sababu mimi nawakilisha nyinyi wazazi wenzangu. Kwa hivyo jambo lolote lile utakaloniambia mimi napaswa kulifikisha kwa mwalimu mkuu, na tukashirikiana pamoja na mwalimu mkuu ili kuongea na mwalimu yoyote ambaye anafanya vitendo ambavyo viko kinyume na utaratibu wa kazi yake.
Haya ni mambo ya taaluma tu, mengine ana mume wake.
Mambo ya taaluma tu jamani, sio mengine na
Haya, njoo hapa mwenyekiti wa shule ya msingi Dr. Omar, njoo. Twende tukawatake watoto wetu wawe na utulivu, tuseme nao, tuwapunguzie tamthilia nyingi sana, kununua nunua mabando, mikopo isiyokuwa na mambo tena hayo kinakausha damu ndio inatufanya hatuli kwa raha. Lakini tuhakikishe lishe kipaumbele chetu mtoto anapokwenda shule. Lipa 2500 yako ya wiki nzima.
Alafu endelea na kausha damu yako, au si maisha yako umechagua? Alafu uone mtoto shule atakuwa anakula au hali. La pili na la mwisho kabisa ni swala la watoto. Utaratibu upo kwa madarasa ya mitihani, mlielezwa utaratibu ni muda gani wanatoka. Kama una jambo utaona walimu wa madarasa au mwalimu mkuu wa shule husika, aidha Karume au Dr. Umar. Na maamuzi yote narudia tena, msije mkafanya kwa sababu wenye vitu wa kamati za shule, msije mkafanya eti wanafunzi wa darasa la 4 tulikubaliana. Iteni vikao vya wazazi wote wa shule nzima, mfanye maamuzi. Baada ya kusema hayo, niwatakieni kila la heri. Mimi inaweza ikawa mkanitafuta sana, hebu chukueni namba yangu, sisi ndo kazi yetu kuni. Inaweza ikawa wakawasumbua, inaweza ikawa wakawasumbua. Haya, namba ya diwani 0715 24 73 27. Wewe piga muda wa kazi.